Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunajifunza somo linaitwa sababu tatu kuu kwa nini ni muhimu kukesha tukiomba. Kwa nini ni muhimu kukesha tukiomba? Sio kukesha tu, bali kukesha tukiomba. Na Yesu ameweza kulijibu swali hili, kwa nini ni muhimu sisi tukakesha na kuomba. Yesu ametoa sababu kuu tatu kwa nini sisi tukeshe tukiomba. Na sababu ya kwanza kabisa kwa nini ni muhimu sisi tukakesha pamoja na kuomba, sababu ya kwanza ni hatujui siku ipi atakayokuja Bwana wetu. Sababu kuu ya kwanza kwa nini ni muhimu sisi tukakesha tukiomba, kwa sababu ya kwanza kuu ni kwa sababu hatujui ni siku ipi atakayokuja Bwana wetu. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 42, katika Mathayo 24 mstari wa 42, Biblia inasema hivi: kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Tazama Yesu anachoongea, anasema basi kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Kwa hiyo mkeshe, kwa maana hamjui siku ambayo atakayokuja Bwana wenu. Kwa hiyo tunapokuwa tunakesha pamoja na kuomba, tunakesha kwa maana hatujui ni siku ipi ambayo Bwana wetu Yesu Kristo atakuja. Na pia ukisoma katika kitabu cha Marko 13 mstari wa 33, Marko 13 mstari wa 33, neno la Mungu linasema, Yesu anasema, angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. Anasema angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. Kwa hiyo tuangalieni, tukeshe, tuombe, kwa maana hatujui wakati ule utakao kuwapo. Kwa hiyo Yesu anatuagiza tukeshe tukiomba, kwa sababu hatujui siku ambayo mwana wa Adam atakayokuja. Hatujui siku wala saa ambayo mwana wa Adam atakayokuja. Na sababu ya pili kwa nini tukeshe, ni muhimu sisi tukakesha tukiomba. Sababu ya pili kwa nini tukeshe tukiomba, ili tusije tukaingia majaribuni. Tunakesha tukiomba ili tusije tukaingia majaribuni. Tunakesha tukiomba, sababu ya pili ambayo ni kuu, ili tusije tukaingia majaribuni. Ukitazama katika Biblia yako, Yesu anasema katika Mathayo sura 26 mstari wa 41, Mathayo 26 mstari wa 41, Yesu anasema hivi: kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Yesu ametuambia tukeshe na tuombe, na akatupa sababu kwa nini tufanye hivyo. Tumeona katika pointi yetu ya kwanza alivyokuwa anatuambia kwa sababu hatujui siku wala saa, ametuambia kwamba tukeshe, lakini akatupa sababu kwa nini tukeshe. Yesu katika maneno yake yote alikuwa akiongea akituambia tufanye jambo, alikuwa anatupa na sababu kwa nini tufanye hicho kitu. Kwa hiyo tumeona sababu ya kwanza anatuambia tukeshe kwa maana hatujui ni siku ipi atakayokuja mwana wa Adam. Lakini tunaona pointi yetu ya pili, ili tusije tukaingia majaribuni. Kwa tazama anachosema katika Mathayo 26 mstari wa 41, kesheni. Ametuambia tukeshe. And then tukikesha tufanye nini sasa? Amesema kesheni muombe. Kwa wakati wa kukesha tufanye nini? Tuombe, muombe, ili iweje msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo tukeshe, na wakati wa kukesha tufanye nini? Tuombe, ili tusije tukaingia majaribuni. Kwa kama tukifanya hilo, tukikesha na kuomba, hatutaingia kwenye majaribu ambayo ni unnecessary. Kwa wajibu wetu ni kukesha pamoja na kuomba ili tusije tukaingia majaribuni. Huu ni umuhimu ambao Yesu anatuonyesha wa kukesha pamoja huku tukiomba. Anatuonyesha umuhimu wa kukesha pamoja na kuomba, kwamba tukikesha hatutaingia majaribuni. Pointi ya tatu, kwa nini ni muhimu sisi kukesha huku tukiomba? Sababu ya tatu, ili tupate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adam. Ili tupate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura 21 mstari 36, kitabu cha Luka 21 mstari 36, Yesu anasema basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba. Anasema basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea. Tazama Yesu anachotufundisha. Anasema basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Manake tunapokesha pamoja na kuomba inatusaidia kutuepusha au kutuokoa katika hayo yote yatakayotokea na kutupa ujasiri wa kusimama mbele za mwana wa Adamu siku hiyo. Kwa Yesu anatuagiza kwamba tukeshe. Hilo ni agizo ambalo Yesu anatuagiza. Ukisoma katika kitabu cha Marko 13 mstari 37, Biblia inasema hivi, na hilo niwaambialo ninyi nawaambia wote, kesheni. Tazama Yesu alivyosema. Anasema kwa mamlaka. Anasema hivi, ni agizo Yesu analitoa. Anasema na hilo niwaambialo ninyi nawaambia wote, kesheni. Na hilo niwaambialo ninyi nawaambia wote, kesheni. Tazama agizo hilo. Yesu anasema na hilo ambalo ametuambia sisi, anaambia watu wote tukeshe. Tukeshe. Kwa hiyo tena anaendelea kusema, ukitazama vizuri kwenye Biblia yako, Yesu anaendelea kusema, hajatuambia tukeshe tu, lakini tazama anachoendelea kusema, lakini anatuambia, anaendelea kusema, anasema kesheni ninyi kila wakati mkiomba. Tazama, sio kukesha tu, lakini bado anaendelea kusema kesheni ninyi kila wakati mkiomba. Tazama anachosema. Tena anaendelea kusema kesheni ninyi kila wakati. Tazama, anatupa paka na time, kwa maana yake atakokesha anatupa time, ameweka kwenye framework, time framework hapa. Anasema kesheni kwa wakati gani? Tukeshe wiki moja? No, no, no. Anasema kesheni ninyi kila wakati mkiomba. Kwa mara kwa mara, kila wakati tukeshe. Tukeshe tukifanya nini? Tukeshe tukiomba. Kwa hiyo sio tukeshe tu, bali tukeshe kila wakati. Sio tukeshe tu, bali tukeshe tukiomba. Kwa sio kukesha tu usiku kucha. No, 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 no. Sio kukesha tu, bali tukeshe kila wakati tukiomba. Soma kwenye hiyo ambayo nimeisoma Luka 21:36. Yesu anasema hivi, basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika yoyote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Yesu anasema hivi, kesheni ninyi kila wakati. Tazama agizo la Yesu ambalo anatuambia. Anasema basi kesheni ninyi kila wakati, mkeshe ninyi kila wakati, mkiomba ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea. Kwa maana yake anatupa sababu kwa nini tukeshe kila wakati, tena tukeshe tukiomba, ili tupate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Kwa Yesu anatupa agizo la kukesha, lakini si kukesha tu, bali kukesha kila wakati na tukiomba. Lakini anaendelea mbele, anasema ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea. Kwa tutakapoomba, tutakapokesha huku tukiomba tena kila wakati, itatusaidia kuokoka katika hayo yatakayokuja kutokea na kutupa ujasiri wa kusimama mbele za mwana wa Adamu. Kwa tunafanya hivi kwa ajili ya usalama wetu wa rohoni na mwilini. Kwa tukeshe kila wakati huku tukiomba. Kwa nini? Ni kwa ajili ya usalama wetu wa rohoni na mwilini. Kwa maana, kwa nini tufanye hivyo? Kwa maana mshtaki wetu ambaye ni Ibilisi ni kama simba ungurumaye, huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Kwa hiyo tuwe na kiasi na tukeshe pia. Ukisoma katika kitabu cha Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema hivi, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu wa kummeza.
Kwa nini sisi tukeshe? Kwa nini tukeshe tukiomba tena kila wakati? Kwa sababu mshtaki wetu ambaye ni Ibilisi anazunguka kama simba ungurumae akitafuta mtu wa kummeza. Kwa ambaye mtu ambaye hayuko safe ni yule ambaye hamtafuti Bwana kwa bidii, ni yule mtu ambaye hakai kwenye uwepo wake. Kwa maana adui wetu ambaye ni mshtaki wetu anazunguka kama simba ungurumae, anatafuta mtu wa kummeza, anatafuta mtu wa kumchana chana. Kwa ili tuwe safe ni lazima tukae kwenye uwepo wake. Ndio Yesu anachotuelekeza hiki kitu. Anasema mkeshe kila wakati tena mkiomba. Maana tukifanya hivyo tutakuwa safe, kwa maana hatutaingia majaribuni kama Yesu alivyotuagiza, na kwa sababu hatujui siku wala saa ambayo Yesu atakayokuja. Namba 3, ili tupate kuokoka katika hayo yote atakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adam. Ndicho ambacho Biblia inatuelekeza. Lakini tunaweza tukasema okay, Yesu anatuelekeza kukesha na kuomba. Je, yeye katika maisha yake hapa duniani alikuwa anaishije? Tuangalie, kwa sababu Yesu ni mfano wetu mzuri. Kwa hiyo tuangalie mfano wa maisha yake. Kwa sababu unaweza ukasema mbona Yesu alikuwa anaishi vipi? Kwa sababu Yesu is our role model. Kwa alikuwa anaishije maisha yake? Tazama, Yesu alichokuwa akifundisha ndicho alichokuwa anakiishi. Yesu alichokuwa anakifundisha ndicho alichokuwa anakiishi. Kona anatufundisha kuhusu kukesha tukiomba, naye alifanya hivyo mara kwa mara. Kwa Yesu anatufundisha kuhusu kukesha tukiomba, na yeye alifanya hivyo mara kwa mara. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 12. Kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 12. Biblia inasema hivi: ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani. Alienda mlimani kufanya nini? Ili kuomba. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Tazama, hiyo ndio ilikuwa lifestyle ya Yesu. Biblia inatuambia katika Luka sura ya 6 mstari wa 12, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba. Tazama hicho kitu. Aliondoka akaenda mlimani. Alienda mlimani kufanya nini? Alienda kuomba. Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Kwa Yesu unaona alienda mlimani, na huko mlimani alifanya kazi moja tu. Alikesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Alikesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hiyo ndio ilikuwa lifestyle ya Yesu. Alikuwa ni mtu wa maombi, alikuwa ni mtu wa kukesha. Unaweza kuona maisha yake. Kwa hiyo mpendwa, tazama maisha ya Yesu alivyokuwa. Ilikuwa ni maisha ya maombi. Alikuwa na tabia kwenda mlimani mara kwa mara kuomba, akikesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Na wewe maisha yako yakawa ni maisha ya kukesha kila wakati pamoja na kuomba. Mungu wa mbinguni akubariki. Ubarikiwe sana. Amen.